Niambie kwamba umeona mpira mkubwa sana, mpira ambao ni mpira wa CAF Champions League.
Kwema. Mbona vibe?
Yes, ukizungumzia football science ndio hii hapa. Jean Charles Ahoua, most valuable player, MVP huyu kutoka pale nchini Ivory Coast akiwa na Stella Club. Leo unaona amekuwa MVP kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Mama Samia. Wow, wow, what a moment, what a player. Bonge moja ya mchezaji ambao leo unaona namna ambavyo alikuwa very compact kwenye eneo la juu. Ameweza kucheza vizuri sana, kuifungua defense, dribbling, ametengeneza nafasi mbili, amescore goli moja, bonge moja ya goal. What a goal! What a goal! Amefungua defense, amefanya V against one, amekokota, akashoot. What a goal! Bonge moja ya goli, goli tamu sana. Jean Charles Ahoua is a real baller, ile footballer huyo umemwona. Lakini angalia Debora Fernandes Mavambo namna ambavyo amecheza leo kwenye eneo katikati. Wow, nilikuwa namuona mwanangu Zainabu jukwani. Dibra akishika mpira ana enjoy tu kule. Ana enjoy, ana enjoy namna ambavyo anachezea mpira. Ni entertainer, ni nini entertainer. Akishika mpira utamani aachie, kwa sababu ni mzuri kwenda kumiliki mpira, kwenda kudribble, kupiga pasi. Ni kiungo ambaye anajua sana kupiga pasi, kuifungua defense na vinginevyo. And wao leo striker la magoli Mukwala, Steven Desse Mukwala amescore bonge moja goli.
Amefunga leo.
Kafunga goli bora sana Steven, kwa mara ya kwanza amefunga bonge moja ya goli Steven Desse Mukwala.
Ameondoa yale makando makando.
Wao, niseme tu hii Simba itakuja kupiga mtu goli 10, atasemia mtu uwanjani hapa. Kwa hiyo niseme tumecheza vizuri, tumepata bao 4 kwa pointi 3, tuna alama 6 kwa bao 7, tupo kileleni na hapo tumekaa tena, hatutoki tena mpaka mwisho wa ligi.
Hamuondoki mpaka mwisho wa ligi.
Hatutoki mpaka mwisho wa ligi.
Kuna watu hawajacheza.
Mtani anasema wao bado hawajacheza ndio maana mnaongoza.
Sisi hatuwajui, sisi tunashinda mechi zetu. Angalia ambavyo mwalimu Fadlu anabadilika, kila mechi anabadilika. Akikupa work rate kwa mechi hii, mechi inayofuata anakupa test nyingine ambayo hujawahi kuiona. Angalia leo, nani ambaye alikuwa anajua Jean Charles Ahoua anacheza namba ngapi? Alikuwa ni free role player. Anacheza pesi ya kushoto, kulia, kiungo namba 10, sio namba 9, sio namba 6, sio namba 8. Jean Charles Ahoua alikuwa hajulikani anacheza namba ngapi. Hiyo ndio alikuwa amemake kama free role player. Lakini angalia namna ambavyo Awesu namna ambavyo ni mzuri na anakuwa kila mechi kuna kitu akiongeza zaidi ya mechi iliyopita. Kwa hiyo niseme tu tuna mwalimu mzuri, tuna kikosi kizuri, tukipe nafasi tutafanya vizuri.
Unairate kwa asilimia ngapi partnership ya Che Malone na Abdulrazak Hamza?
100% kwa 100. Leo mechi iliyopita walimaliza clean sheet, hawajaruhusu goli. Na leo clean sheet yao ya pili. Very compact, very intact, safi. Angalia area balls ambavyo wana clear area balls. Angalia namna ambavyo wanafanya ball blocks kwenye eneo la nyuma. Leo nimemhesabia Abdulrazaki Hamza ameblock mipira 14, kablock mipira 14. Safi, fantastic. Nimependa namna ambavyo wamecheza leo. Hamza hana pressure, anatuliza pressure ya timu. Ni mchezaji ambaye yuko very quick, yuko haraka kwa maamuzi, lakini kuna kupoka mpira interception ni mzuri. Niseme tu Lameck Lawi asije kabisa. Hatuna haja ya Lameck Lawi. Hatuna haja ya Lameck. Anacheza wapi? Atacheza kwa nani? Lameck Lawi atacheza kwa nani? Kwa Simba hii ya Hamza. Bado Chamou Karaboue yuko nje.
Kuja kucheza na back 3 nyuma. Hakuna mechi ambayo itahitaji nyie kuwa na mabeki watatu.
Nakwambiaje? Kwa Simba hii tunamtaka nani? Chamou Karaboue yuko bench. Ndani yupo mtoto mdogo ana miaka 12 hajabalehe. Anaitwa Abdulrazak Hamza. Hatari. Huyo center back wa kimataifa, international, huyo balaa. Huyo Hamza hatari, control temper. Ana control temper. Yaani Abdulrazak Hamza anakupa work rate ya wachezaji watatu mpaka wanne. Lameck Lawi wa nini? Bado nje kwa Chamou Karaboue. Wanapea vizuri na Che Malone Fondoh. Wanatumana vizuri, mmoja anapanda, mmoja anarudi. Leo umeona namna ambavyo Musa Kamara amekaa muda wote ni kama vile alikuwa kwenye kichampati au alikuwa kwenye harusi anafanya sherehe. Sikumbuki labda mpira mingapi, labda mpira miwili au mitatu peke yake. Unaelewa vizuri? Maana yake tumecheza vizuri sana. Na sisi MVP tushamtangaza ni Jean Charles Ahoua. Kiungo bora wa msimu ni Debora Fernandes Mavambo.
Dr. Mo, kikosi kwa namna ambavyo umekitazama, unaona kinaashiria nini kuelekea katika michezo ya Salia timu mbili kutoka nchini Tanzania.
Kimataifa tunakwenda kupambana na Al Hilal ya Tripoli ya pale nchini Libya. Ukiangalia sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri ambayo wamewatoa wahamiaji kwa aggregate ya bao 5-1. Ni timu bora sana, hatuidharau timu. Na baada ya mechi yetu ya inayofuata ya ligi kuu, tutajikita nguvu zote kimataifa, na kwa uzoefu ambao tunao, tuna imani kwa kikosi hichi, kwa namna ambavyo tunatoa dozi hii kutwa mara tatu kitaalamu TDS kitaalamu kutwa mara tatu, dozi hii tunatoa kama dozi ya UTI. Maana yake tunawekea mzimu mkubwa kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya kwenye ligi ya shirikisho barani Afrika tutafanya vizuri na tutaqualify kwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako, unatamani tarehe 10 mwezi wa 10 ufike haraka.
Natamani ingekuwa kesho. Umeona timu tumemaliza mchezo hapa, wachezaji wameendelea na mazoezi, wanafanya mazoezi masaa 5 mengine. Yaani sasa hivi wako wale pale wanafanya mazoezi, mechi imeisha, wachezaji wanafanya mazoezi. Ndicho kitu ambacho kama kikosa fitness, body build up, yani kutengeneza mwili, kuandaa na mazingira magumu, ndio kitu ambacho wachezaji wa Simba wengi msimu uliopita tulikuwa tunakosa. Wachezaji sasa hivi wana fitness level ya hali ya juu sana. Ile tunazungumzia footwork, ball balance, ball technical ya hali ya juu sana. Kwa msingi tuko vizuri, tunafurahi, tumepata matokeo. Wana Simba tuunge mkono timu yetu, tuna timu bora, tuombee Mungu na walioko majeruhi wapate wapone haraka ili tuendelee kutoa dozi kama kawaida.
Binafsi, shukrani sana.
Dokta.